Nakumbuka Wakolosai 1:26-27 inasema Kristo anaishi ndani yetu. Haleluya, anaishi wapi? Ndani yetu. Na Waefeso 2, unaweza kusoma hiyo Waefeso 2, usitaki kuimiss. 2 mstari wa 5 na wa 6.
Unasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Haleluya. Haleluya. Tumeketishwa pamoja naye katika Kristo. Kama unajua English, wewe unasoma Biblia hizi mbili. Kwa Kiingereza nasema we are seated in the heavenly places in, ndani ya nani? Ya Kristo. Ndani ya Kristo.
Kristo.
Kwa ndani ya Kristo, yani umeketishwa pamoja naye I mean, we are seated in the heavenly places. Tumeketishwa katika ulimwengu wa roho pamoja na nani? Ndani ya nani? Ya Kristo.
Kristo.
Sio tumekaa hivi, yani tumekaa ndani yake. Kwa hiyo yani hata kama mchawi akipiga makombola yake, ukiwa na meditate kwenye hiyo scripture, atakupata hapa wakati uko ndani ya Kristo. Uko ndani ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Alafu na Kristo yuko ndani yako. Yaani ukiwa ukitokea na yeye ametokea, si yuko ndani yako? Haleluya. Si mnaipata hiyo?
Yes.
Hata ukitafakari tu hivyo, your life will never remain the same. Kristo ndani yako na wewe ndani ya nani? Ya Kristo, ambao mamlaka si enzi zote ziko chini yake. Kristo ndani yako nawe ndani ya nani? Kristo. Yani mimi ndo wimbo wangu. Kristo ndani yangu na mimi ndani ya Kristo. Kristo ndani yangu na mimi ndani ya Kristo. Kuna ushuhuda mmoja niliupata, sema Mungu naomba niendelee kutafakari tu neno lako. Kuna kaka alienda kuhubiri injili somewhere in Kenya. Lakini yeye, unajua walokole tunatofautiana, na kinachotofautisha ni kitu hiki kimoja tu au viwili. Ufahamu. Nini? Ufahamu. Sio maombi. Kuna watu wanaomba sana, ila kikubwa ni nini? Fahamu. So wanasema watu wakavamia pale, wakapiga watu wote, lakini walitaka kumshuti yeye, ile nani haitoki, nini zile risasi hazitoki. Why? Anasema alikuwa muda wake yote toka ameokoka na tafakari tu Kristo ndani yangu, mimi ndani ya Kristo. Unakuja sasa Kristo yuko hapo, utapata nguvu za kushuti hiyo? Ha? Jamani, tunaweza tukapata kizazi kama hicho? Si tunaweza tukiamua. Tukiamua tunaweza. Nikwambieni kitu, hakuna kitu kizuri kama hili neno. Unabii tukikwambia, hata kama yani tukikwambia unabii wote mzuri, but you don't have the word, hauji. Haufanyaje? Hauji. Kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi na neno. Lazima tuamue tu wale wa Kristo ambao ni moto. Ni nini? Ni moto. Na inawezekana si neno tu, afu bahati nzuri siku hizi tunajua kusoma na kuandika. Soma hata hilo hilo, Mungu atakufunulia. Afu tembea nalo. Fanya nini wanasema? Tafuta muda, ni fanya ile wanasema intentionally. Tafuta muda, unajitengea muda, unatafakari neno. Kama unaweza kupata muda wa masaa 2 kuangalia movie, unaweza kupata muda wa masaa 2 kufanya hata limoja kutafakari neno, ili spirit yako ijengwe, ifanyaje? Roho yako iwe na nguvu ndani yako. Sasa yanapokuja mashambulizi anakutana na ile roho yenye nguvu, hakuwezi kitu. Haleluya. Haleluya.